Matiang'i na Rigathi wa Gachagua yakĩanjĩtio matacagũrĩtwo mwaka-inĩ wa 2022. Atĩ kũrathiĩ atĩa?
Na tungetaka kumwambia huyu Matiang'i awache kiburi, asijaribu kufikiria atatumia polisi vibaya. Polisi wetu, they are professional, they know their job. Na hakuna mtu anaweza lazimisha sisi kupigia Raila.
Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations and nightmares. They cannot sleep because walitumia askari kuumiza watu. Sasa yeye akiona askari anakuwa na nightmare. Sasa wachana na hawa, kwa sababu huyu rais wetu aliita hawa wawili walikuwa Harambee House, akawaombea. Why are they still having nightmares? Why are they not sleeping? Unajua maombi ya wajane, maombi ya watoto yatima, wale waliuawa katika Yala River, wale walipelekwa Aberdares, wale walipigwa risasi wakauawa na polisi wakiwasimamia, that is what is haunting them. They cannot sleep. Everywhere. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? So sisi ni watu ya mashinani. And you must go and mobilize people and inspire them. And you must have content. People must remember what you say 1 month down the line.
Work with the people of Kenya and make my contribution and be a leader. So I wouldn't jump at things or make conclusions or speak about this or that. The arguments you see are actually good if you look at them from a positive point of view. Just imagine we were in a country where the thinking of one person rules the day and is the way everyone goes. Fortunately, and thank God, we chose democracy, and because we are a democratic environment, no leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. It will get us time to get there, all of us, but we will get there. I mean, have no fear at all. I have faith, I'm confident we will get there. And we will deal with this with the requisite maturity, the requisite discipline, sense of restraint, and respect for each other's opinions, because that is the only way we are going to build Kenya.
That level, do you think Matiang'i is a person to bully? By any chance, do you think there is any of those fellas there who can bully Matiang'i? He wasn't bullied when he was in government, And we wouldn't even want be one thing to work with somebody in Jubilee who can be bullied.
Government. So
that attitude is not helping at all. And I can tell you that we are focused ourselves. We know we performed. And this is the bit, by the way. Let me tell you where all this is coming from. The thing is, of all these parties, we are saying when it comes now to deciding where you go, put your track record on the table. As an individual and as a party. Because you can only be elected on a track record. Not anymore because you come from a big community or you can lash at others better than the others. We are now saying put your track record on the table. And I said the other day,
Of this question. Why do you think that every other focus by the government, starting from the president and the deputy president, his ministers, the entire government, they keep speaking about one man, that is Kalonzo Musyoka? Why do you think they are so much obsessed? Why do you think they are putting so much focus to winning Kalonzo Musyoka to the government? Why do you think they want to net him out of the opposition? Mbona hujiulizi ni kwa nini they keep talking about Kalonzo Musyoka? This is the reason, and these are my facts. Kitu ya kwanza, let us start with the Luo Nyanza. Luo Nyanza has got 6 counties. Ondoa zile mbili ya Nyamira na Kisii where maybe tunaweza sema Matiang'i anaweza pata support. But have you ever asked yourself, there is not even a single Luo who keeps speaking about Matiang'i. Ukienda huko, he has not sold himself.
Watu bado hawajamjua, but there is a very high possibility that if the three of them, Kalonzo Musyoka, Matiang'i and also Ruto, waende kuconvince watu wa Nyanza to vote for either of them, Kalonzo Musyoka can win the votes of Luo Nyanza easily more than anybody else. If Kalonzo Musyoka ajipange vizuri, anaweza win those votes very easily. And that is why immediately he left the Kang'o ka Jaramogi to mourn Raila Odinga, they started speaking ill of them because they saw the reception of Kalonzo Musyoka in Luo Nyanza. And I want to tell you one thing. Kalonzo Musyoka has stood with Raila Odinga, meaning that he has stood with the people of Luo Nyanza. So, wakati unasikia watu wakisema, "Oh, tunataka kutoa Kalonzo sijui nini," right now as we speak, the president is in Makueni. Nimemuona huko na with his entire battalion and the leaders of Luo, I mean, Ukambani, those associating themselves with the president. Nataka niwaambie kitu moja. Kalonzo Musyoka command a very high nini, not only in Ukambani, kwa sababu kuna watu hufikiria the Kambas are only in Ukambani. Ukambani has only three counties. That is the tuko na the Makueni, the Machakos and also the Kitui. Kambas are almost everywhere. In fact, after Kikuyus, kama kuna kabila ingine ambayo imetembea sana, you can find them at every corner of this country, ni Wakamba. Go to Mombasa. When Sonko wanted to vie for Mombasa governor, in fact, angekuwa na boost kubwa ya Wakamba. Go to Nairobi. If today the people of the mountain wakitaka kuwinda the kiti ya Nairobi, unafaa tu kukuwa na deputy governor ambaye ni Mkamba. I want to tell you one thing. It would be very easy for Kalonzo Musyoka to win against the two people that I've mentioned here. And that is why wanatumia nini NIS kusema, oh, the Kalonzo Musyoka anapatana na president usiku, wako na mipango, I don't know, very soon ana join the government. I want to tell you one thing. Kalonzo Musyoka carries a lot of weight. And that's why I'm telling you, I'm not here to speak ill of anybody. But just be sure, Kalonzo Musyoka carries more weight in that opposition, more, in fact watu wengine hawaoni hivi, but he carries a lot of weight. Kitu kingine nataka kukwambia, the president knows, and that is why hawana focus na Matiang'i. The president knows that kura hazikuwagi hapa kwa social media. They know very well, ukienda pale Ukambani, Kalonzo commands a very high percentage. Ukienda kwingine kokote, unajua sasa the problem with maybe na si eti niko na shida na Matiang'i, ni eti ni sisi watu wa huku online tunasema sijui tunataka nani, but bado huko chini hajakubalika. Kutakuwa na kibarua kigumu sana. Si eti nasema sijui nini. Matiang'i is ours, is in the opposition that I support. Kalonzo Musyoka is also in the opposition that I support, but I wanted to show you why there is a lot of focus, eh? There is a lot of obsession by the government officials from the president ya kutaka Kalonzo Musyoka aingie pale juu wanajua kibarua kigumu, and the biggest obstacle ni Kalonzo Musyoka. So Kalonzo Musyoka akijipanga vizuri, that ticket inaweza kula haraka sana, and they know that Wakamba si watu wa kupelekwa hivi, wanajua vizuri sana, and that's why I'm telling you, Kalonzo Musyoka, watch that man.
Nita educate this member. Kalonzo has been in politics for over 45 years.
Good. Good.
Si ni kweli?
A good question.
Sasa umesema don't go, nipe
Awacha kucomment, bulldozer.
Haya.
time.
Ongea tu.
Hatutaki you are uttering of any word.
Sasa tukienda
Acha ongea jamesema.
Yeah.
Hatuko vita hapa.
Matiang'i, ile kitu watu wanamblame nayo zaidi ni mambo ya River Yala. Matiang'i juzi amesema yeye ako ready kukuwa convicted. Up to now, the NIS, the body in charge, they have zero evidence about that. Tukicompare mambo ya Matiang'i amefanya, nimesikia member amesema Matiang'i hajaichaguliwa. Hapa tuko na two things. Leadership, it is tested. Si ni kweli? Wakati Kalonzo alikuwa vice president, I mean, alikuwa minister wa education. The only thing Kalonzo alifanyia wa Kenya hiyo time. Sasa umeambiwa ni kuchambua, ni kutangaza tu mambo ya education KCSE na KCPE. Hiyo tu ndio tuliona. Hakuna reforms hata moja Kalonzo alituletea through education. Wakati Kalonzo amekuwa Minister of Foreign Affairs, no reforms in the Ministry of Foreign Affairs. 2 minutes, eh? Wakati Matiang'i amekuwa ministry tatu education tuliona. Matiang'i alianza na IT, ametutoa analog, ametupeleka digital. Si ni kweli? Amekuwa education, ameleta reforms including hii reforms hii tunakulia ambayo inaitwa CBC, Competency Based Curriculum. Si ni kweli? Matiang'i wakati wa revolution ya NPS ndiye amefanya. The only thing Kalonzo ametufanyia hapa ni PR mingi na wakati alikuwa anatupotea. Tuanze hapo. Kalonzo amekuwa vice president in this republic. Lakini Wakamba they are languishing in poverty na situambia alikuwa opposition. Hiyo ni kitu kingine. Na mimi nikikumbuka Mr. Member, nitakukumbusha hivi. Huyu Kalonzo natuambia tumtrust sisi kama watu wa Mlima Kenya. Wakati alikuwa opposition na wakati wa NASA, sisi kama watu wa mlima alitukejeli akatuambia tutatoshea bahasha. Si ni ukweli? Si alituambia hivyo? Huyu Kalonzo.
Huyu Kalonzo alikuwa na journalist wa NTV, Kennedy Mureithi, akamwambia Kennedy Mureithi akamwambia your name betrays it all.
Your name
Ni that's why betrays you.
betrays you.
That's why mimi naweza stand hapa na niseme hivi, Kalonzo Musyoka is good kwa kitu inaitwa Kwa paper, lakini kwa architect ya policies Kalonzo Musyoka ako nyuma zaidi.
On paper.
Mimi I can stand here to confirm we need Kalonzo Musyoka as fundi wetu wa kufuata mambo ya paper, lakini kwa architect ya policies, kama Kalonzo amekuwa kingpin, amekuwa na wabunge, ni nini ana huyu kwa opposition ndio unasaidika hata zaidi, kwa sababu you push for development. You get my point? So mimi I start to support.
Time imeisha.
We wĩ ta mwĩroreri wa gwa Politics Kenya, kũria nĩ ũkuona ta Rigathi wa Gachagua agakorwo agĩ support Fred Matiang'i angĩgakorwo nĩwe ũgacagũrwo nĩ United Opposition eta flag bearer wa presidential race mwaka-inĩ wa 2027? Nĩguo gũkũ tũgũkũria